Anawaombea marehemu Edward Mhone, Stefania Mhone, Maris Edward na Paulo Musa, Margaret Baltazar, Majuzi Mapana, Magdalena Makoba, Dickson William Mgunda na marehemu Wapendwa, naomba tuketi. Yeye anaombea marehemu Baba Mkwe Felix Mikaeli, Mkwe Maria Christina Kulwa, Bikira Yesu Mapendwa na marehemu wote Wapendwa, tuungame tukiri dhambi zetu na tusaidie Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa
Amen.
Hata wakati wa kuzaa kwake aliye na uchungu. Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake.
Wapendwa familia ya Mungu, Dominika hii ya 4 ya Majilio, basi ndipo unapowashwa ule mshumaa wa 4 wa Mama Bikira Maria parokiani, mshumaa wa Bikira Mika. Tunakaribia Noeli kweli, na masomo yote ni juu ya ujio wa Masihi. Nabii Mika katika somo la kwanza anaeleza licha ya kwamba katika muda wake wa kuwa kulikuwa na hali ngumu ya maisha, matumizi mabaya ya madaraka, na watu wengi walikuwa wakionewa ukosefu wa haki, siasa, viongozi mbalimbali katika jamii walikuwa wamepotoka kiroho, wakithamini rasilimali za dunia kabisa. Walijawa na ubinafsi na uroho wa mamlaka. Wachache waliweza kumiliki ardhi, lakini wakulima waliweza kuonewa na kutumiwa majukumu tu. Na mfalme pia wa enzi hizo hakuwa basi na mamlaka ya kuongoza vyema watu wake, ya kupigania haki za raia wake. Huo ni utovu wa imani kwa Mungu, na matokeo yake basi ni maangamizi tu kwa raia na taifa. Nabii Mika anatabiri kuinuliwa kwa kiongozi hodari ambaye atatawala kwa haki na kuwakomboa watu. Na utabiri huo utatimilika tu katika Bethlehemu atakapozaliwa Masihi. Na kiongozi huyo shujaa atatoka katika familia hiyo ndogo ya kimaskini na katika ukoo wa Daudi. Licha ya kwamba Daudi alikuwa ametawala miaka, lakini watawala wake walikuwa wamemwasi Mungu. Ndio sababu walijawa na kiburi na kuweza kumwasi Mungu, na matokeo yake kuleta uonevu, maafa na njaa katika taifa hilo na magumu mengi, kwa sababu tu walimwasi Mungu na kumwacha Mungu, wakitumia madaraka yao kwa manufaa binafsi. Wapendwa, katika utabiri huu wa Mika kwamba mfalme huyo shujaa atatoka katika uzao wa Daudi, kama vile Daudi mwenyewe alivyokuwa mchungaji wa kondoo maskini wakati wa mwisho, lakini ndiye aliweza kufanyika mfalme na alitawala basi kwa bidii na kwa nguvu zaidi. Aliunganisha taifa hilo la Israeli muda wa utawala wake. Ingawaje hata yeye hakudumu mwaminifu, aliweza kumwasi Mungu, kutenda uovu, lakini alikuwa mtukufu kwa Yehova. Wapendwa, tawala nyingi katika ulimwengu wetu wa leo huweza kuanguka tu pale viongozi wake wanapokosa imani kwa Mungu, wanapotumia akili na hekima za kibinadamu tu na kumsahau Mungu aliye asili ya mema na baraka zote. Wote tunatambua ukweli ya kwamba maisha bila Mungu huwa ni upuuzi, hayana maana na ni maafa tu Wapendwa, tumpe nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu katika maisha yetu binafsi, katika familia zetu, jumuiya zetu. Mungu anayetujalia uhai, anayetujalia baraka, nguvu za kutenda mambo hayo yote, afya, basi ni yeye anatutaka tutumie vyema vipaji na karama zake. Mungu ambaye ndiye chanzo cha baraka zote, basi atujalie hiyo imani kwake. Imani kwa Mungu na matumaini kwake huleta heri katika maisha, katika familia, katika mataifa. Tukiacha matumizi ya nguvu kwa kutumia cheo, mamlaka, madaraka, basi tumtumainie Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika somo la pili kwa Waebrania, basi mwandishi anawaimarisha watu wote kiimani katika uwezo wa kimungu, kwamba kuna watu ambao kweli wanafanikiwa kutokana na maisha na fikra za kibinadamu, labda kwa sababu ya nguvu zao, cheo chao, au kwa sababu ya madaraka na fedha zao. Lakini kiimani tunatambua watu wanaotukuka na kusifiwa na Mwenyezi Mungu bila shaka ni wale wanaokuwa waaminifu katika maisha yao, yawe ya familia, yawe ya mataifa, mradi tu wakidumu kumwamini Mwenyezi Mungu na kuweza kuvumilia changamoto wanazokutana nazo. Ndio maana anasema dhabihu na matoleo kupendezwa nayo, lakini dhabihu ya Mungu ni roho iliyovunjika na moyo uliovunjika na kupondeka, na Mungu hatadharau moyo wa namna hii. Ndio maana Mungu hakatai moyo mtiifu na mnyenyekevu. Dumu katika kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Pendwa, sehemu ya Injili ya leo basi inatufundisha ukweli ya kwamba basi tunakaribia Noeli, na picha tunayopewa ni hali ya kina mama wawili, Maria, Bikira Maria na Mtakatifu Elizabeth. Bikira Maria jinsi alivyoamini na kumtumainia Mungu, ndio maana alipewa neema na baraka hizo. Na baada ya kupokea neema na baraka za Mungu, tunamwona Bikira Maria amefunga safari kwenda nchi ya milima milima mpaka nyumbani kwa Zakaria, na anamkuta Elizabeti ambaye naye pia alikuwa amejaliwa neema ya Mungu kutokana na Zakaria alipotokewa na kuahidiwa kwa mke wake Elizabeti, licha ya ukongwe wake na utasa, atazaa mtoto mwanaume ambaye atakuwa amebarikiwa tangu tumboni. Na kweli tunamwona Bikira Maria anapofika kwa Elizabeti na kumsalimu Elizabeti, anajawa Roho Mtakatifu, na mtoto mchanga tumboni mwa Elizabeti, Yohane Mbatizaji, anaruka kwa shangwe na furaha. Elizabeti hujawa Roho Mtakatifu, basi anamsifu Mama Bikira Maria kwamba ni mbarikiwa na heri yake kwa kuwa amemwamini na ndio maana amepata baraka hizo. Elizabeti anakiri kubarikiwa kwake Bikira Maria. Kumbe baraka na heri za hawa kina mama wawili, Maria na Elizabeti, basi zinatokana na moyo wao wa kuamini, kujitoa kweli sadaka na kuwa tayari kuwa mashujaa katika kutumikia taifa lao. Pendwa, basi amani inategemea viongozi wa jumuiya au jamii, imani yao kwa Mungu na kumshirikisha Mungu katika maisha yao. Basi tunaalikwa kutambua ukweli.
Amini Kristo na kuungana naye na kumkaribisha moyoni mwetu, hakika tutapeleka amani popote tutakapokwenda na mahali popote tutakaposhughulika, tutakuwa watu wa amani. Wapendwa, tunaalikwa basi tunapokaribia Krismasi hii tuombe neema ya Mungu ili kweli tuweze kumpokea huyo Masiha na tuache visingizio. Tunapoteuliwa au kuchaguliwa kuwa viongozi, tutumike kiaminifu na kwa ujasiri, kwa kujiamini, kwa sababu Mungu hakosei katika kuwaita watu au kuwateua. Kwa njia ya Mama Bikira Maria, wapendwa, kwa kiumbe dhaifu, basi Mungu ameleta mabadiliko, ameleta ukombozi kwa ajili ya watu wote. Fikra zetu basi tuweze kuzibadilisha, tuweze kutambua tu wenye kubarikiwa si kwamba wale matajiri, wenye mamlaka, madaraka, basi wenye ajira, bali walio waaminifu kwa Mungu. Tuombe basi neema ya Mungu ili kweli Mwenyezi Mungu atuzidishie hiyo imani. Jiandae vyema na majilio haya, novena zetu, ili kweli Masiha aje kuzaliwa ndani ya moyo wa kila mmoja wetu. Na tukio hilo la Krismasi sio tukio la zamani lililopita, ni tukio endelevu hai ambalo linatujia kila muda. Kristo Mwokozi wetu anakuja kwetu kwa namna mbalimbali, katika neno lake, katika sakramenti zake na katika kuishi imani yetu. Bikira Maria basi ndiyo sanduku la Agano Jipya katika maisha yetu. Inaleta furaha popote tutakapokwenda kwa kumbeba huyo Kristo. Tuombe neema ya Mungu ili nasi kweli tujawe na imani thabiti, na tuombe Mungu atuzidishie imani katika maisha yetu, tuweze kweli kuungana na Kristo na kumpeleka Kristo popote tunapokwenda na kutenda utume wetu. Watakie tafakari njema na majilio mema, na Krismasi itukute tayari kumkaribisha Masiha Mwokozi ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Simame na tushiriki imani yetu na tusadiki kwamba Mungu.
Na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote.
Sisi tunaoitwa Wakristo kutambulikana kwa upendo wetu. Ee Bwana, wapokee kwa upendo mikononi mwako marehemu wote waliosahauliwa. Ee Bwana.
Utujalie hayo tuliyoomba kwa imani, tuyapate kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sisi wakosefu tunakulilia, tusikilize.
Shukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiriwa na maamuzi ya manabii wote. Mama Bikira akamchukua kwa upendo wa ajabu, naye Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukiikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na mitume, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa
Bwana mwenye utakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate na kukushukuru, aliubariki akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utokao kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na kukushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Angalau ya Kristo tupate uzima wa milele.
Amina.
Mungu Mwenyezi, tumekwisha pokea amana ya ukombozi wa milele. Tunakuomba jinsi tunavyokaribia hiyo sikukuu iletayo wokovu, hivyo tuzidi bidii za ibada yetu, tupate kuliadhimisha vema fumbo la kuzaliwa kwake mwanao anayeishi na kutawala milele na milele. Basi tunamshukuru Mungu kwa adhimisho hili na kuwapongeza nyote tulioshiriki. Tusimame tupokee baraka. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma apende kuwatakasa kwa uangavu wa ujio wa mwanawe wa pekee, nanyi mlioiweka imani yenu katika ujio wake wa kwanza na kungojea kwa matumaini ule wa pili, awajaze utajiri wa baraka zake. Katika maisha ya sasa hapa duniani, yeye awafanye imara katika imani, wafurahifu katika matumaini na wenye juhudi katika upendo. Nanyi mnaofurahia sasa kwa moyo wa ibada ujio wa mkombozi wetu katika mwili, mjaliwe thawabu ya uzima wa milele atakapokuja tena katika utukufu wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.